Badru, kocha wa timu ya vijana ya Azam FC. Kocha, kwanza hongera na matokeo ambayo mnayapata, lakini tujue kile ambacho kiko katika moyo wako baada ya kuwa na mfululizo wa matokeo mazuri kwenye michuano hii.
Nafikiria kilicho katika moyo wangu kikubwa ni kuwapa anachokitaka Azam FC. Azam FC sasa hivi ni miaka 9 hawajachukua Uhai. So ni muda mwingi na wao hawadeserve kuwa wasipate kwa muda miaka 9, sababu Azam FC wana kila kitu. Hii unachokiona hapa nafikiria Tanzania hakuna. So kwa nini wa Azam FC walio create Uhai Cup alafu miaka 9 hawajapata Uhai Cup? So nafikiria na dhima na kazi kubwa ya kuhakikisha tunapata ile kombe la Uhai TFF Under 20 Premier League. Nafikiria tukifanikisha itakuwa nimewapa Azam FC wanachokihitaji kwa msimu huu.
Inakupa pressure kiasi gani hii?
Sina pressure kwa sababu nimepata nafasi ya muda mrefu, miezi 8 mimi naandaa timu. So sasa hivi mimi sifundishi timu, sasa hivi nasimamia timu. Nimeshamaliza kila kitu. So kilichobakia ni result, then performance, entertaining football, wenyewe wapate furaha. Nafikiria hicho ndio kitu kikubwa ninachokifanyia kazi sasa hivi, kwa watu wafurahi zaidi na tupate matokeo hata kama ni moja, lakini furaha iwepo sana.
Umeturudisha miaka 9 nyuma ambapo kina Aishi Manula, Faridi Musa, Joseph Kimwaga, Mudathir Yahya Abbas, Simon Msuva walichukua ubingwa, lakini vile vile Azam haikufanya usajili mwaka huo, wale wale vijana wakaenda kuongeza nguvu kwenye timu kubwa na wakatoa ubingwa wa ligi. Vijana wako, dirisha la usajili hivi sasa limefunguliwa, unaona kuna vijana ambao wanaweza kwenda kuifidi timu kubwa?
Nafikiria kama utaangalia vizuri msimu huu uliomalizika, nimetoa vijana kutoka under 17. Under 17 wame participate kwenye senior team. Wamecheza mechi za FA, Kachwere, David Chirwaranga, Ismaili Omar, Ali Asalum, watu wanne hao last season ni under 17. This season under 20, na kabla kucheza under 20 wameanza kuparticipate kwenye senior team. So nafikiria wataendelea kuwa registration yao ni under 20, sababu sasa hivi bado hata miaka 18 hawajaingia vizuri. Lakini naamini kitu kikubwa sana kwa Azam FC, ndani wana hazina, wana vitu vikubwa na vizito, kama vitaweza kusimamiwa vizuri 2025 Azam FC inaweza kuwa ina wachezaji wawili au watatu wa kigeni, ikawa wote ni wachezaji wa ndani. Azam FC ikaweza kusave pesa nyingi kwa matumizi kwa wachezaji wa nje.
Licha kwamba kocha timu ya vijana, lakini umekuwa ukishirikiana kwa ukaribu na benchi la ufundi la senior team. Kwa namna mambo ambavyo yanaendelea hivi sasa ndani ya Azam FC, unaifahamu vizuri project ya vijana na project ya senior team. Unauona vipi ushindani wa Azam FC na nafasi yao kwenye ligi ya msimu ujao?
Nafikiria msimu ujao utakuwa very interest kwa timu zote, sababu nafikiria kila timu inajiandaa vizuri zaidi, usajili mkubwa zaidi. So na hope na nategemea mpira unaoona kwenye vijana ndio mpira utakaoona kwenye Azam FC next season, kwa sababu Azam ina philosophy yake na sasa hivi imeanza kuimplement kutokea kwenye youth. Philosophy hiyo itakuwa implement kwenye senior. So naamini walimu na watakao kuwa wapo sasa hivi, hicho ndio watakachofanyia kazi na watu watafurahi, sababu haiwezekani youth icheze hivi, senior icheze tofauti, wakati ni timu ni Azam FC moja. So nafikiri Azam FC imekuja kutengeza mpira wake, identity, kwa sababu Azam FC inatafuta identity ya mpira. So nafikiria hicho tumo katika harakati au transition ya kufikia huko. Tumeanza kwenye youth ili utengeze uanze chini, sio uanze juu. So tumeanza chini for 2 years sasa hivi nipo hapa Azam FC, nafikiria progress inaonekana na watu wanafurahi. Kwangu mimi inanitosha hiyo kuwa watu wana furaha na mimi napata furaha.
Swali la mwisho, nani anakutisha zaidi kuelekea kwenye hatua hizi za mitoano?
No, mpira ni heshima. Umheshimu kila mtu. Yeyote anayecheza naye lazima nimheshimu. Kwangu mimi wote nawaogopa kwa sababu ni mpira. Na make sure kwanza siingizwi goli. Kutiwa kuingizwa goli kwenye uwanja wa Chamazi ni makosa. So nipo 2 years sijafungwa hata game moja under 17, under 20 timu zote. So nafikiria kitu kikubwa ninachopambana nacho discipline, organization, compact, unity. That is a football, model football. Then we score the goal. Tutakosa magoli mengi sana, lakini mwisho wa siku tutafunga japo moja au mawili. Kwangu mimi clean sheet, then we score 2 goal, 1 goal, even we miss 10, 20 goal. We come out, tumeshinda game. So tumo kwenye kutengeza individual players tuliokuwa nao still bado technical hawajafika kwenye level ninayotaka mimi. Nimo kwenye kutengeza, miaka 2 sio mingi kwenye kutengeza mpira. So tukifika 2025 naamini Azam FC itakuwa kwenye shape kubwa sana kwa mpira wa Afrika.
Nashukuru.
Changes za wachezaji takriban 9 katika kikosi ambacho kimeanza leo. 9 players ambao ni registered wa first half hawajaanza leo. Hii inakupa picha gani kuelekea katika hii tournament?
Ndio maana nikazungumza kwa Azam FC, kila anayekuwa ndani ya Azam FC Ana deserve kubaki kukaa Azam FC. Kama ha deserve hawezi kuwemo kuwa na mimi. Ni wakati mimi na maneno nasema, nawaambia watoto wangu nyakati za wakati. Una nyakati za wakati, una nyakati wewe, wakati wako ukifika ndo utacheza. Lakini madamu upo hapa, mimi naamini utacheza. Kama wewe utaamini mimi kama utacheza, huwezi kucheza. Nipe mimi muda wangu wa wewe ucheze. So leo umeona karibia watu 9 waliokuwa hawajacheza mechi mbili zote hawajacheza. Na nimeamini watafanya kwa sababu walikuwa wana njaa hii ya kwetu. So nimewapa, wamecheza dakika 70, then nimefanya change ya watu 4, nime take over all game. So for me, good plan, good game.
Shukrani coach, kila la heri.
Asante sana, nashukuru.